Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, leo hii tumetia kambi hapa mkoani Mtwara ambapo masista kutoka mashirika mbalimbali kutoka kanda mbalimbali wametia timu hapa mkoani Mtwara. Lengo likiwa ni moja tu, kutoa huduma bure za afya kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara na viunga vyake vyote, ambapo leo hii Januari 9, 2025 tuko St. Paul Dispensary ambapo huduma hii itatolewa kwa siku mbili. Na leo hii wamefurika ama wamejitokeza wananchi wengi mno, lakini hapa pembeni yangu nipo na wahusika ama mhusika, yeye atajitambulisha majina yake na pia atasema na atazungumzia kuhusu programu hii waliokuja nayo. Karibu.
Mimi naitwa Sister Brigita Lilai kutoka Jumuiya ya Masista wa Mkombozi Mtwara.
Asante sana. Lakini leo hii tumeona wananchi wa mkoa wa Mtwara wamejitokeza kwa wingi kama ambavyo mmewatangazia waweze kufika katika siku ya leo. Labda unaweza ukaelezea kidogo nini malengo ya programu hii mliokuja nayo kama masista?
Malengo ya programu hii ambayo tunataka kuihudumia sisi masista ni kwamba tumeona kwamba mara nyingi tunahangaika kuwahudumia watu wetu katika maisha, katika elimu au maisha ya kiroho zaidi. Lakini pia tumekumbuka wakati wa afya tunahudumia katika upande wa afya. Lakini tunatambua kwamba katika tunapotoa huduma hizo za afya, watu wengi wana shida na matatizo mbalimbali ambapo hawezi kupata huduma ile ya afya vizuri inavyotakiwa. Wengine wanakosa kutokana na kukosa pesa, hawana pesa ya matibabu, wengine hata hawana bima za afya. Kwa hiyo tumesema leo tuwafikie wale wote ambao wangehitaji kupata matibabu, lakini kwa namna hii au nyingine wanashindwa kupata matibabu kutokana na hali mbalimbali za kiuchumi zinazowakabili.
Lakini pia una yapi ya kusema kwa wale ambao bado hawajajitokeza hakupata hizi huduma ambao umesema ni zinatolewa bure?
Wale ambao hawajajitokeza, kwa sababu leo ni siku yetu ya kwanza, bado matangazo yanaendelea, na wale watakaotoka hapa watakuwa wajumbe kwa wenzao, tunawakaribisha kwa sababu tuna siku nyingine mbele ambayo tutakayowezesha kuendelea kutoa huduma hizi.
Lakini pia wafuatiliaji wa SNADAREAL TV na wananchi wa mkoa wa Mtwara na Tanzania kwa ujumla wangependa kufahamu ni magonjwa yapi ambayo nyinyi mmejikita zaidi kutoa huduma hizi bure za afya.
Kwa siku ya leo na kwa awamu hii tumejikita kutoa huduma katika magonjwa yale ambayo yanaambukiza, kwa mfano malaria, TB, kuharisha, magonjwa yanayotokana na ngono. Kwa hiyo magonjwa kama hayo yote pamoja na sukari, pengine wanakuja wazee wengine wana shida ya sukari, lakini tumejikita katika hilo ili tuweze kuhudumia katika upande huo kwa nafasi ya kwanza.
Asante. Lakini pia vipi kuhusu mwitikio wa watu ambao wamejitokeza kwa wingi katika dispensary ya St. Paul? Nyinyi kama masista labda hili mnalichukuliaje?
Sisi tunafurahi kupata nafasi kwa sababu tutapata nafasi ya kutoa huduma na kuwatangazia wengine kwamba huduma bado zinaweza kupatikana katika kituo hiki cha St. Paulo na katika kanda hii, kwa sababu zoezi la kwanza litajitokeza kwa awamu nyingine kwa namna nyingine, lakini sisi tunafurahi kwa kujitokeza kwao na tupo tayari kuwahudumia.
Lakini pia kwa swala la muda, hizi siku mbili kwa nyinyi kama masista mnahisi zitatosha kwa mafuriko haya mengi ya watu waliojitokeza?
Tunaamini kwamba haziwezi kutosha kwa sababu kama nilivyotanguliza kwamba mahitaji haya ni mengi na wanaohitaji ni wengi, lakini tumesema walau kwa wale tutakaoweza kuwafikia siku ya leo tuwahudumie.
Lakini pia asante. Wewe kama sister ambao mnajihusisha zaidi katika kutoa ama kusimamia programu hii, labda nini matarajio yenu?
Matarajio yetu kwamba tuwahudumie wagonjwa wetu waweze kuwa na afya njema ili waweze kuenda kuendeleza taifa letu katika nyanja mbalimbali za kimaisha.
Asante sana na shukrani. Unaweza ukawasalimia wafuatiliaji kwa Kimakonde.
Mangumi nangu ndibechi kuwasalimia pano.
Asante sana. Naam, Mtwara Kuchele. Mimi ni John Hassan, SNADAREAL TV Mtwara.